Dodoma Jiji wamezidi kuchanganya mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 3-2 dhidi ya Yanga katika mchezo mkali uliopigwa uwanja wa Airtel Singida. Matokeo hayo yameifanya vita ya ubingwa kuzidi kunoga huku yakipaa nafuu kubwa Simba kwenye mbio hizo. Dodoma Jiji FC walionyesha dhamira ya kweli tangu dakika za mwanzo za mchezo huo, wakitumia makosa ya safu ya ulinzi ya Yanga kupata mabao muhimu yaliyochangia ushindi huo mkubwa. Bao la kwanza lilifungwa na Waziri Junior kabla ya Selema Kibuta kuongeza lingine dakika ya 90, huku bao jingine la Dodoma likitokana na mkwaju wa kujistiri wa Bakari Mwamnyeto aliyesawazisha baada ya kumaliza vizuri cross ya Edgar William. Licha ya kupoteza mchezo huo, kiungo mshambuliaji wa Yanga Allan Okello alikuwa nyota wa mchezo baada ya kuonyesha kiwango bora kwa kufunga mabao yote mawili ya timu yake dakika ya pili na ya 41. Okello ameendelea kuthibitisha ubora wake mkubwa tangu ajiunge na kikosi hicho akiwa mmoja wa wachezaji tegemeo ndani ya Yanga msimu huu. Yanga walijaribu kurudi mchezoni kwa kucheza kwa kasi kubwa kipindi cha pili, lakini uimara wa Dodoma Jiji FC ulifanya washindwe kupata bao ya kurejea kwenye mchezo. Safu ya ulinzi ya Dodoma ilisimama imara huku kipa wao akifanya kazi kubwa kuzuia mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa mabingwa hao watetezi. Kutokana na matokeo hayo, Yanga wameendelea kubaki kileleni wakiwa na alama 54 huku Simba wakifuatiwa kwa alama 49, lakini wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Hali hiyo imefanya presha ya ubingwa kuongezeka zaidi kadri ligi hiyo inavyoelekea ukingoni. Sasa macho na masikio ya mashabiki wengi yataelekezwa kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa FC utakaopigwa siku ya leo uwanja wa Lake Tanganyika. Endapo Simba watafanikiwa kuondoka na ushindi, watafikisha alama 52 na kupunguza tofauti ya pointi dhidi ya Yanga hadi 2 pekee, jambo litakaloifanya vita ya ubingwa kuwa moto zaidi. Hii ni Gift Online TV. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Asante.